Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapoelekea miaka mitatu ya Rais Samia, sekta ya afya tunajivunia kazi kubwa na nzuri ambayo Rais Samia ameifanya kwa upande wa miundombinu. Kwa mfano, kuna siku nitatamani, nilikuwa namwambia mwenyekiti tuwapeleke Ukerewe, maana imekuja kama changamoto ya mkoa upatikanaji wa huduma za rufaa. Serikali tumetenga mwaka huu bilioni 4, tunajenga hospitali mpya ya rufaa ya mkoa Ukerewe ambayo itakuwa na huduma zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshaandika maelekezo, hela hizi tunazileta hapa mkoani, tumewaandikia barua watangaze wao tenda ya kupata mshauri na mkandarasi wa kujenga hospitali ya rufaa ya Ukerewe ili watu wa Ukerewe sasa wapate huduma za kibingwa ndani ya Ukerewe. Tulikuwa tunajiuliza iwe chini ya Sekou Toure au isimame yenyewe kama hospitali ya rufaa ya mkoa Ukerewe. Lakini kazi ya Samia inaonekana kwenye dawa, inaonekana kwenye vifaa tiba, inaonekana kwenye watumishi na masuala mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kufanya ziara hii katika mkoa wa Mwanza. Tutawapeleka saiti. Ukiangalia taarifa ya mkoa wa Mwanza unaona kwa mara ya kwanza, zamani tusingeona haya magonjwa. Unaona katika magonjwa 10 shinikizo la juu la damu na kisukari yanajichomoza kama moja ya magonjwa 10 yanayowasumbua watu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo maelekezo kwa mkoa RMO na timu yako, sambamba na kupambana na magonjwa ya kuambukiza, ni lazima tuweke mikakati na mipango mbalimbali ya kuelimisha na kuhamasisha wananchi kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa watu wa Mwanza. Ndugu zangu, tusifanye mzaha na mafundisho anayotupatia Profesa Janabi, lakini ni muhimu sana kuzingatia ulaji wetu wa vyakula, lakini pili, kuacha tabia bwete. Maradhi haya ni gharama sana kuyatibu, lakini ukizingatia mambo mawili, watu wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla tunaweza tukapunguza ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya shinikizo la juu la damu, lakini hata kama umepata haitakupeleka kwenye dialysis, haitakupeleka kwenye changamoto nyingine za figo. Tulikuwa tunaongea na Mheshimiwa Ndugulile, tuna haja pia ya kuangalia kwa nini changamoto za figo na ini zimezidi katika nchi yetu.